Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sikukuu ya kuongoka kwa Mtume Paulo. Ni siku ya mwisho katika wiki ya kuombea umoja wa Wakristo duniani. Katika Injili tuliyoisikia leo, nitachukua mistari miwili na kuifafanua kidogo. Injili ilikuwa ya Yohani sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 16. Mimi nitachukua Yohani mstari wa 10 na mstari wa 16. Lakini nitaanza na mstari wa 16 kwa sababu una uhusiano na juu ya kuombea umoja wa Wakristo. Yesu anasema tena, ninao kondoo wengine ambao sio wa kundi hili. Inabidi kuwaleta hao pia, nao wataisikia sauti ya Mungu, na watakuwa kundi moja lenye mchungaji mmoja. William Barclay, mtaalamu wa maandiko matakatifu, alitoa ufafanuzi kuhusu sentensi hii akisema kwamba umoja wa Wakristo tunaoombea sio umoja wa makanisa, bali sote ni watoto wa Mungu mmoja. Yaani tumsikie Kristo, tumjibu kwa maisha sahihi na kumtii yeye. Hapa anamaanisha kwamba yaani hata tukisali vipi, sio rahisi makundi au makanisa yaliyojitenga labda na kanisa Katoliki kwamba sasa warudi tena kwenye kanisa Katoliki. Tuseme mfano Walutheri wote warudi kwenye kanisa Katoliki, Waanglikana wote warudi kwenye kanisa Katoliki, Wabaptist na madhehebu mengine yote kwamba warudi tena kwenye kanisa Katoliki. Hiki kitu hakitawezekana kwa sababu nyingi sana. Lakini Barclay hapa anatuambia kwamba umoja tunaouombea ni kwamba sote tuweze kutambua kwamba ni watoto wa Mungu mmoja. Tena ni kwamba sisi sote wa Kristo tumsikie Kristo, tumsikilize Kristo, tusikilize neno lake na kutekeleza neno lake katika maisha yetu. Lakini pia tumtii yeye Yesu. Hilo ndilo analolikazia huyu mtaalamu Barclay, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba basi tunapoombea umoja wa makanisa, makanisa yote sasa yarudi kuja kuwa kanisa moja Katoliki. Jambo hilo ni gumu sana kulingana na huyu mtaalamu wa maandiko matakatifu William Barclay. Mababa wa kanisa walisema ex ecclesia nulla salus. Ex ecclesia nulla salus, yaani nje ya kanisa Katoliki hakuna wokovu. Maana yake kama wewe sio Mkatoliki huwezi kuokoka. Hayo maneno yalisemwa na mababa wa kanisa kabla ya mtaguso wa pili wa Vatican. Lakini mtaguso wa pili wa Vatican unasema kuwa Mungu anaweza kumwokoa mtu yeyote anayeishi kulingana na mapenzi ya Mungu kwa njia yoyote anayoijua yeye Mungu mwenyewe. Lumen Gentium namba 16, yani mwanga wa mataifa namba 16, hiyo dokumenti ya Mtaguso wa Pili wa Vatican, kwamba Mungu anao uwezo wa kumwokoa mtu yoyote hata kama hayupo ndani ya kanisa Katoliki. Pengine tuseme hata kama sio Mkristo, Mungu kwa njia zozote anazozijua yeye anaweza akamuokoa huyo mtu kama huyo mtu atakuwa anaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, hata kama yuko nje ya kanisa. Hivyo tunapoombea umoja wa makanisa, tukumbuke kwamba tunaombea umoja wa Wakristo, ule umoja wa Wakristo, yani kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu na tumsikilize yeye na tuishi kulingana na neno lake na mapenzi yake na tumtii yeye, ndio kwa ajili ya manufaa ya wokovu wetu sisi na kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Leo katika siku hii, sikukuu hii ya kuongoka kwa Mtume Paulo, tunatoa daraja la upadre kwa mashemasi wetu hawa 9. Tumuombe Mungu na tuwaombee hawa mashemasi ili wanapopewa daraja hili la upadre waweze kulitendea haki. Tuwaombee kwa Mungu. Naamini sote tuliokuja kwenye ibada hii ya misa takatifu tuna nia hiyo ya kuwaombea hawa waweze kupata daraja la upadre, lakini wawe mapadre wema kama Injili inavyotuonyesha kwamba Yesu ni mchungaji mwema. Kwa hiyo mapadre muwe wachungaji wema kama Yesu alivyokuwa mchungaji mwema. Kwenye mstari wa 10, Injili ya Yohani sura ya 10 mstari wa 10, Yesu anasema, mimi nimekuja mpate kuwa na uzima, tena uzima kamili. Yohani 10 mstari wa 10. Askari mmoja wa Kirumi aliomba ruhusa ya kujinyonga kwa Julius Caesar. Julius Caesar akamjibu kwa kumuuliza swali kwamba hivi, kwani wewe ulishawahi kuishi? Yule askari aliondoka bila kujibu lolote, lakini aliondoka na tafakari nzito. Akaitupa ile kamba yake aliyotaka kujinyonga, akitafakari hilo swali kwamba hivi wewe ulishawahi kuishi? Yaani unataka kujinyonga sasa hivi, je, ulishawahi kuishi? Labda ingekuwa wewe au mimi tungejibu vipi hilo swali kwamba je, tumeshawahi kuishi? Uzima au maisha ya binadamu yanatishiwa na mahangaiko ya aina kuu tatu. Yesu amesema, nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe na uzima kamili. Lakini maisha yetu sasa hivi yanatishiwa na mahangaiko ya aina tatu: mahangaiko ya kimwili, mahangaiko ya kiakili na mahangaiko ya kimaadili. Yesu aliyashughulikia haya yote kwa kuwaponya wagonjwa na kufanya miujiza mbalimbali ili kuwafanya hawa watu waweze kuwa na uzima tele, waweze kuwa na uzima kamili.
Tuangalie mahangaiko ya aina ya kwanza ya binadamu, ya kimwili. Binadamu ana mahangaiko mengi sana kimwili, ikiwa ni pamoja na magonjwa. Magonjwa yapo mengi ya aina mbalimbali, yanamtesa binadamu, uzima wake unatishiwa. Kuna mahangaiko ya aina mbalimbali, kuna ulemavu, kuna upofu, kuna kutosikia, kuna bubu wasioweza kusema, lakini pia kuna majeraha mbalimbali ya kimwili, vidonda na kadhalika. Kuna mahangaiko mengine kwa mfano ya kiu, njaa na kadhalika. Yesu aliwaonea huruma wagonjwa akawaponya katika mahangaiko yao ya kimwili. Yesu alimponya kiziwi na bubu. Mfano mzuri, Injili ya Marko sura ya 7 mstari wa 34. Yesu alimponya kiziwi na bubu. Tena aliwapa chakula watu wenye njaa. Mathayo 6 mstari wa 34. Jambo ninalowaomba mashemasi wetu ambao mtakuwa mapadre na mapadre mliopo, basi tutambue kwamba mapadre tuna kazi ya kuwaponya wagonjwa. Tuna wajibu wa kuwaponya wagonjwa. Kumponya mgonjwa sio lazima ufanye muujiza wa ajabu, sio lazima upige kelele za ajabu. Kumponya mgonjwa kunahitaji nguvu zako, kunahitaji akili yako. Kumponya mgonjwa kunahitaji nguvu zako, kunahitaji akili zako. Kisaikolojia unaweza ukamponya mgonjwa, lakini pia katika hali na mali, katika fedha zako. Kama unashindwa kufanya muujiza, unaweza ukampa huyo mgonjwa fedha aende akatibiwe hospitalini apone. Yesu alipoguswa pindo la vazi lake na yule mama aliyekuwa anatokwa damu miaka karibu 18, Yesu alianza kusikia kwamba nguvu zake zinamtoka, zinapungua, na akauliza, ni nani aliyenigusa? Na watu mitume wenyewe wakashangaa kwanza, wewe watu, umati wote huwa watu, alafu unauliza nani aliyekugusa? Yesu aliuliza vile kwa sababu ameona nguvu zake zinapungua. Kumbe sisi kama mapadri tunapowagusa watu kwa kuwaponya, kuwasaidia, nguvu zetu zinapungua. Lazima tujitoe. Unapojitoa nguvu zako zinapungua, na kwa kujitoa ndio tunaweza kuwaponya wagonjwa, tunaweza kuwasaidia watu wenye shida. Padre uweze katika, yani uwekeze. Padre uwekeze. Mapadre wapya muwekeze katika kuwaombea wagonjwa. Mapadre wapya muwekeze katika kuwaombea, kuwatembelea na kuwasaidia wagonjwa, lakini pia katika kuwafariji kwa hali na mali. Tunao wajibu huo mapadre, tusikwepe wajibu huo. Hilo la kwanza, mahangaiko ya kimwili. Lakini binadamu ana mahangaiko ya aina ya pili, mahangaiko ya kiakili. Mahangaiko ya kiakili. Watu wengi wanaishi kwa mashaka. Kuna watu wanaishi kwa mashaka. Unajua, anaweza akaja mtu kwako akakuuliza swali, alafu we ukamwambia, sasa unauliza jibu, unauliza jibu. Haulizi jibu, yeye ana mashaka, jibu analo, lakini ana mashaka na hilo jibu.
Anataka uthibitisho wako. Sasa wewe unamkatisha tamaa, yani unauliza jibu. Anataka uthibitisho, ana mashaka, jibu analo tayari. Yaani mtu yoyote anayeuliza swali analo jibu, ila ana mashaka, anataka uthibitisho. Wapo watu ambao wanakosa imani. Wapo watu ambao wana akili iliyopondeka. Wana akili iliyopondeka. Kuna watu waliopoteza imani. Yaani walikuwa na imani wakarudi nyuma, wamepoteza imani. Kuna watu ni wapinga Mungu, yani wazi wazi wanampinga Mungu. Lakini wapo wapagani pia ambao hawamjui Mungu. Labda wakijulishwa wanaweza wakamfuata. Lakini pia katika jamii zetu kuna imani za kishirikina. Haya mahangaiko yote ya kiakili yanakuhitaji padre umsaidie huyo mtu aweze kuwa na utulivu. Utafiti unaonyesha kuwa tatizo la afya ya akili linaongezeka. Tatizo la afya ya akili linaongezeka. Afya ya akili ni hali ya ustawi wa kiakili ambayo huwezesha watu kukabiliana na changamoto ya mikazo au changamoto za maisha, kutambua uwezo wao, kujifunza vizuri na kufanya kazi vizuri kwa manufaa ya jamii. Hiyo ndiyo afya ya akili. Kinyume chake ni tatizo la afya ya akili. Tatizo la afya ya akili huwezi kulikubali. Sasa hivi tukikwambia wewe una tatizo la afya ya akili, tukupeleke Mirembe, hakika utakataa kwa namna na kwa nguvu zote, hata kama kweli wewe ni mwendawazimu. Na ndio maana hata mwendawazimu ukitaka kumpeleka Mirembe, yani utapata tabu naye sana. Pengine itabidi umfunge na kamba ili kumpeleka kule, kwa sababu yani hawezi kukubali kwamba ana tatizo la afya ya akili. Hata mwendawazimu hawezi kukubali kwamba ana tatizo la afya ya akili. Sasa hilo ni tatizo. Yaani kuto kuelewa kwamba wewe una tatizo la afya ya akili ni tatizo sasa kubwa kubwa zaidi. Yesu alisema, nendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru mimi. Na kuwafundisha. Yesu, moja ya kazi kubwa aliyoifanya hapa duniani ni kufundisha. Kuwafundisha watu manake unarekebisha afya ya akili za watu zikae sawa sawa. Na mapadre tunao wajibu huo wa kufundisha kama Yesu mwenyewe alivyofundisha. Mathayo sura 28 mstari wa 16 hadi wa 20 ndio unaosema habari hiyo, nendeni duniani kote. Mapadre wapya, nendeni duniani kote. Na ninajua shirika lenu ni la kimataifa, naweza kwenda nchi yoyote hapa duniani. Mwende mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu, mwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote ambayo Kristo alituamuru. Mapadre, mkafundishe kwa maisha yenu kwa mfano mzuri, mkafundishe kwa mahubiri yenu, na mkafundishe katekesi, watu waweze kumjua Mungu, wampende, wamtumikie na mwisho wafike kwake. Kuhusu mahubiri, ninakumbusha Kuhubiri vizuri. Kuhubiri vizuri. Ili uweze kuhubiri vizuri, inabidi ujiandae vizuri. Ili uweze kuhubiri vizuri, ujiandae vizuri. Wapo baadhi ya mapadre Jumamosi usiku dakika chache tu ndio anachukua nafasi ya kuandaa mahubiri ya kesho, na baadaye matokeo yake katika mahubiri anakuwa mkavu kweli kweli, anakuwa mkavu kweli kweli, na baadaye anapotea kabisa, anaacha mahubiri, anaacha kuhubiri neno la Mungu, anazungumzia mambo mengine. Jamani waumini, zaka muongeze, zaka muongeze. Sasa hiyo ni sehemu ya mahubiri ya neno la Mungu la siku ile. Unaacha neno la Mungu, unawahubiri watu, unawazungumzia watu. Hata ukifanya kwa mafumbo watu wanaweza kujua hapa sasa anamzungumzia fulani. Lakini anyway, injili inaweza kumgusa mtu yoyote. Lakini wazi wazi baadhi ya mapadri anazungumza juu ya ugomvi wake na muumini fulani. Hapo sio mahali pake. Ni kwa sababu hajajiandaa. Tutaweza kuwaponya watu kama tutahubiri vizuri. Watu wana mahangaiko mengi, wanahitaji sisi mapadri tuwaponye kwa mafundisho yetu, kwa mahubiri yetu. Kijana mmoja hapa, kuna hadithi nadhani wengine wanaijua. Kijana mmoja alikuwa anataka kujinyonga. Kwa hiyo akachukua kamba yake akaelekea porini kwenda kujinyonga. Alipofika huko akafunga kamba yake kwenye mti vizuri, akaweka kitanzi safi, akajiweka shingo yake kwenye kitanzi, akaikaza ile kamba. Katika kuning'inia, mning'inio wa kwanza, wa pili, kamba imekatika. Akashuka chini. Akaona hii balaa, sasa vipi? Mbona mpango wangu haujakamilika huu? Kwa hiyo akarudi nyumbani. Karudi nyumbani. Akakaa mahangaiko ya maisha na mateso, shida tu. Akaamua tena sasa ngoja nikamalize tatizo kabisa. Sasa hivi naenda kukamilisha mpango wangu wa kujiua. Kwa hiyo katengeneza kamba iliyo nene zaidi kwamba hii sasa haitakatika tena mpaka iniue tu hii. Basi kachukua kamba yake akawa anaelekea sasa msituni kwenda kujinyonga na kumaliza shauri. Alipokuwa anapita, akapita karibu na kanisa na akaamua kwamba ngoja niingie kanisani nikasali sala zangu za mwisho kabla sijaenda kujinyonga. Niingie kwanza kanisani nikasali sala zangu za mwisho. Basi akaingia kanisani. Alipoingia kanisani akakuta kuna misa takatifu. Padre anaongoza misa. Basi akaamua aendelee kushiriki misa mpaka mwisho. Basi wakati wa mahubiri, padre alihubiri vizuri. Mahubiri ya padre yalimgusa kweli kweli. Na kwa kweli baada ya misa ile hakuelekea tena kwenda kujinyonga. Akarudi nyumbani, kachoma moto ile kamba na akasema sasa wazo la kujinyonga ndio mwisho. Padre amemponya huyu mtu kwa mahubiri yake mazuri, amemponya huyu mtu. Kwa hiyo mapadri, tuna kazi ya kuwaponya watu kwenye mafundisho yetu, kwenye mahubiri yetu na kwenye kufundisha katekesi vizuri. Kwa ushushushu nilioufanya hivi karibuni, kuna ushushushu nimeufanya hivi karibuni, nimegundua kwamba kuna waumini wetu tena Wakatoliki, mbaya zaidi Wakatoliki wanaenda kwa wachungaji kusikiliza neno la Mungu, lakini hawabaki huko huko. Licha ya wale ambao wanahama kabisa, Wahama kabisa kwenye dhehebu letu la Katoliki na kuingia kwenye madhehebu mengine hasa ya walokole. Ukiwaacha hao, wapo Wakatoliki ambao wanakwenda kusikiliza neno la Mungu na wanasema mimi nasikiliza neno la Mungu na narudi kwenye kanisa langu Katoliki, siwezi kubaki huko. Anasema kwamba mimi nilichofuata ni neno la Mungu huku, lakini huku vitu vingine hakuna, vitu kama sakramenti hamna, mimi narudi kwenye kanisa langu. Kwa hiyo wanakwenda kusikiliza neno la Mungu, wanarudi kanisani tena na kushiriki kama Wakatoliki kama kawaida. Wapo. Sasa sisi mapadre tusitengeneze nafasi kama hiyo kwa waamini wetu, kwamba yani hawashibi neno la Mungu huku kwetu mpaka wakimbilie kwa walokole au kwa wachungaji kwenda kusikiliza neno. Mapadre wapya, huo ni wajibu ambao inabidi muutilie maanani. Na hata mapadre wa zamani, kweli tunashindwa kuwashibisha waamini wetu mpaka wakimbilie kwenda kusikiliza neno la Mungu kwenye madhehebu mengine? Tutakuwa tunawakosea haki waamini wetu. Pia tunashindwa kuutendea haki upadre wetu. Nimalizie kwa mahangaiko ya aina ya tatu ya binadamu. Baada ya kuona mahangaiko ya kimwili, mahangaiko ya kiakili, na sasa tuangalie mahangaiko ya kimaadili. Katika mahangaiko ya kimaadili tunaona jambo kubwa la dhambi. Dhambi inamtesa sana binadamu kimaadili. Dhambi na makosa na maovu mbalimbali yanawatesa sana watu. Yesu alisimamia maadili tena kwa ukali kweli kweli. Sehemu moja ya maandiko matakatifu Yesu alisema, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye. Yaani ni ukali kupitiliza kwamba yani Yesu analinda maadili. Yani anakufanya uishi kiadilifu kiasi kwamba yani ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha zini naye. Hili sharti ni gumu sana. Anyway, sisi tuna macho na macho hayana pazia. Ukimwona mtu, tuseme ukimwona mwanamke huzuiliwi kumtazama, na mimi nakushauri tu umtazame, lakini usimwangalie. We mtazame tu, lakini usimwangalie. Kumtazama yani unamtazama tu alafu basi unaendelea na shughuli zako. Lakini kumwangalia yani unamtazama alafu unaendelea kumtazama na unaona hata hatua zake, mwendo wake, unahesabu 50, 100, 50, 100. Sasa hapo utakuwa umezidisha. Hapo utakuwa hujamtazama, unamwangalia. Sasa sawa, unaweza ukamwangalia hivyo hata ukahesabu hatua zake, lakini sasa Yesu anasema usimtamani, lakini ukimwangalia kwa kumtamani tu umeshakwisha kuzini naye. Haya ni masharti magumu sana aliyoyaweka Yesu kwa ajili ya kulinda maadili, kwa ajili ya kusimamia maadili. Yesu pia alisema kwamba amwachaye mke wake na kuoa mwingine anazini. Yaani anakuwa mkali Yesu katika kulinda maadili. Ninachotaka kuwaambia mapadre wapya, mashemasi wetu mtakao kuwa mapadre, mkasimamie maadili. Mapadre wetu wa zamani pia mkasimamie maadili. Tafiti zinaonesha wazi kuwa kuna mmomonyoko mkubwa wa kimaadili katika jamii yetu sasa hivi.
Ukweli huo unaweza kuthibitishwa na mifano. Kwa mfano wizi. Wizi. Hata mimi nimeshawahi kuibiwa, inauma. Inauma kweli kuibiwa. Kuna uzinzi. Kuna uzinzi. Kuna rushwa. Kuna ushoga. Kuna ubakaji. Kuna kutoa mimba. Na maovu mengi sana yanawatesa na kuwashusha heshima binadamu katika jamii. Mtu anaposhindwa kuishi kimaadili, heshima yake inashuka katika jamii. Kama mwizi kwa mfano. Watu wote wakijua kwamba wewe ni mwizi, nani atakuheshimu? Watu wote watakukimbia. Na siku moja wataacha kukukimbia, wanakukamata na kukuua. Wanakumaliza kabisa. Kumbe mapadre mna kazi na wajibu wa kurudisha heshima katika jamii yetu kwa kukemea maovu ili watu wapone kweli magonjwa yao yanayotokana na dhambi, ili waweze kuishi kiadilifu. Tuwaombee hawa mashemasi wetu watakaopata upadre siku ya leo, waweze kuwa wachungaji wema, waweze kwenda kuwaponya watu kimwili katika magonjwa na mahangaiko yao mbalimbali, waweze kwenda kuwaponya watu kiakili, waweze kwenda wakawaponye watu kimaadili, ili watu waweze kweli kuishi kiadilifu, waweze kuwa na uzima tele kama ule aliyotuahidia Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji katika matumaini.